Kwa sababu mimi na rafiki yangu rais tulikubaliana ya kwamba asanteni sana watu wa Njiru, asanteni sana. Boss, wewe wacha kusukuma raia, wewe muungwana, nitakosana na wewe. Wewe wacha wewe. Hawa wananchi tumekubaliana, watu wa Njiru tumekubaliana, na mimi nimefika hapa leo. Tafadhali tuweke hii mabango chini kidogo ndio tuongee kwanza. Hii mabango tuweke chini. Sawa sawa, wangwana wa Njiru. Kwanza nawashukuru kwa sababu mimi nilikuja hapa na rafiki yangu rais, tukaomba kura zenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi. Mimi nimekuja Njiru kusema asante sana. Watu wa Njiru, nimekuja kusema asante sana. Narudia, watu wa Njiru, nasema asante sana. Na mimi nataka mjue, sawa sawa, nataka mjue ya kwamba hiyo kazi tumefanya hapa Nairobi, tumejenga kilomita 150 mpya ya barabara hapa Nairobi. Tumejenga kilomita 10,000 ya barabara Kenya mzima. Hapa Nairobi watu walioongezeka na stima ni watu zaidi ya nusu milioni. Hapa Nairobi tumepanga vile vile mambo ya Technical Training College. Tumejenga 4 mpya hapa Nairobi kwa vijana wa Nairobi. Niguo kana tiguo? Na mimi nataka niwaambie, najua tuko bado na shida ya maji. Mimi nilikuja hapa Kasarani kuanza mfereji wa maji mkubwa inaitwa Eastern Pipeline. Tukimaliza maji ya kule Karimenu na tukimaliza damu ya kule Ruiru na tukimaliza damu ya Northern Collector, ndio tutalete maji ya kutosha hapa Nairobi, kwa sababu bado tuko na shida ya maji hapa Nairobi. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mimi nimefika hapa leo kuwauliza nyinyi watu wa Njiru, mko na habari tuko na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na habari ya kwamba tutatengeneza serikali nyingine mwaka huu? Ndio mimi nimekuja kuuliza nyinyi watu wa Njiru, nyinyi mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Nyinyi ni watu wa kupangwa? Nyinyi ni watu wa kupangwa? Ati kuna watu wanataka kutupanga na ukabila. Ati kuna watu wanataka kutupanga na vitisho. Ati kuna watu wanataka kutuuzia uoga. Mimi nimekuja kuuliza watu wa Njiru, nyinyi ni watu wa kupangwa na ukabila? Nyinyi ni watu wa kupangwa na mambo ya uoga? Mnawaambiaje wala wanataka kutupanga na mambo ya uoga? Ati Njiru mnawaambiaje? Ati Njiru mnawaambiaje? Hata Kasarani mnawaambiaje? Mnawaambia hatupangwingwi? Ati hatupangwingwi? Ati Njiru mnasemaje? Mimi nataka niwaambie hivi watu wa Njiru, sawa sawa, tunataka tuwaambie wala wanataka kutupanga ya kwamba huyo candidate wao, kibaraka wao ambaye atakuja kutetea haki zao na kulinda maslahi yao, sisi hatuna haja na candidate wao na kibaraka wao. Hawa wananchi tayari wamejipanga Na wanajua watafanya kazi gani mwaka huu. Ni kweli ama si kweli? Ati huyo jamaa anasema ati anataka kuja kubadilisha katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Njiru, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Si tungebadilisha uchumi kwanza? Mimi nataka niwaulize, huyo candidate wao ati anataka kutafuta pesa kidogo akuje apange hawa vijana na handouts. Hawa vijana ni wa kupangwa na handouts? Hawa vijana ni wa kupangwa na handouts? Mimi namwambia Bwana Kitendawili, tafadhali, wewe ni mzee, wacha madharau kwa vijana. Hawa vijana sio wa kupangwa na handouts. Tafadhali, tafadhali, hii mabango nimesema tuweke chini. Kuna wananchi wengi huko nyuma, weka mabango chini. Tunaelewana jameni? Nimwambie Bwana Kitendawili, wacha madharau nani. Hawa vijana si wa kupangwa na mambo ya handout. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira na biashara, ama ni aje? Na kwa sababu hawa vijana sio wa kupangwa na handout, mimi nataka Njiru mumnisikie vizuri. Nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga na Rais Uhuru Kenyatta ndani ya Big Four, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Mnanielewa? Wacha nirudie. Nasema hivi, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition na manufacturing ili tupange ajira ya hawa watoto wetu vijana wa Kenya, kwa sababu hawa vijana sio wa kupangwa na handouts. Ama namna gani, watu wa hapa Njiru? Tunakubaliana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Wewe muungwana wa Njiru, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kukusaidia ili biashara yako ndogo kesho iwe biashara kubwa. Neguo, ndio mimi ninasema hawa wafanyabiashara wa chini hawa wanaitwa micro, small and medium enterprise. Hawa ndio asilimia 80 ya wafanyabiashara wote Kenya, na hawa wako na matatizo, hawawezi kukopa pesa kwa bank kwa sababu hawana title deed na hawajulikani. Ndio mimi ninasema mwaka huu tunaweka bilioni 50 katika hazina ya watu hawa wadogo wafanyabiashara chini hapa. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa sababu hawa watu wadogo hawa biashara yao hawawezi kukopa, wanakopa kwa Shylock, wanakopa kwa Fuliza, na ndio wananchi hawa wengi leo wameingizwa ndani ya CRB kwa sababu ya madeni madogo madogo. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema, wacha niwatangazie hapa, mwaka huu tunaweka bilioni 50 katika biashara ya hawa wadogo hawa, na hiyo pesa, watu wa Njiru mnanielewa? Na hiyo pesa tutailete mpaka kwa ward ya Njiru. Mnanielewa? Hamutaenda kutafuta Nairobi huko, hamutaenda kutafuta kwa constituency, hamutaenda kutafuta kwa county, tutalete mpaka kwa ward, ili wewe mama mboga uende utafute hiyo pesa kwa ward yako, pesa ya kuinua biashara yako. Na wewe jamaa wa bodaboda uende hapo kwa ward uchukue pesa ununue pikipiki ufanye biashara. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Hawa waungwana wengi wananilaumu ati mimi nimefanya harambee nyingi ya bodaboda, na hiyo lawama ni kweli. Wanalalamika ati nimefanya harambee nyingi ya kina mama, na hata hiyo pia ni kweli. Hata juzi Bwana Kitendawili analalamika ati anasema huyu William Ruto anatoa wapi milioni 2 ya kupatia mama mboga? Ati huyu William Ruto anatoa wapi milioni 2 ati ya kupatia mtu ya bodaboda? Mimi namwambia Bwana Kitendawili, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. Wacha nirudie ndio Bwana Kitendawili aelewe. Wacha kulalamika 2 million. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Tunaelewana watu wa Njiru? Tunaelewana? Na unajua hawa watu wako na madharau mingi. Kwani Bwana Kitendawili ni mtu maskini? Si yeye ndiye kampuni yake ndiyo inauza hii pombe imemaliza watoto wetu hapa? Si yeye ndiye anatuuzia mitungi ya gas? Si yeye ndiye anatuuzia hii mafuta ya petroli? Sasa alafu wanaenda kuweka pesa yao huko ng'ambo, sijui wananunua manyumba Dubai, sijui wananunua manyumba wapi, mabilionea. Alafu wanakuja kulalamika 2 million. Enyi wacheni upuzi bwana. Wacheni upuzi. Kenya si yenu peke yenu. Hii Kenya tutaweka usawa safari hii. Na ndio mimi nawauliza nyinyi watu wa Njiru, mwaka huu ni mwaka tutapiga kura tumalize ukabila. Ni mwaka tutapiga kura tuondoe madharau. Na ni mwaka tutapiga kura tuondoe kiburi ya watu wachache. Tutengeneze Kenya ya usawa ambaye kila Mkenya biashara yake inahesabiwa na kila mtu jasho yake inampatia riziki. Neguo. Neguo kana tiguo. Tunakubaliana jameni? Watu wa Njiru tutatembea pamoja. Na ndio mimi nawaambia jambo la tatu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, wakulima wapate mapato zaidi, watuzalishie chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, ili kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake. Tunaelewana jameni? Na jambo la nne, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Mimi na Uhuru Kenyatta tuliahidi taifa mambo ya universal health coverage. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu mwezi wa 8, mimi William Ruto niko hapa kusema deni yetu ya universal health coverage, mimi William Ruto niko tayari kulipa jameni. I am ready. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nawaambia kabla ya mwisho wa mwaka huu, mwaka gani? Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu. Na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, tutakulipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya mwisho wa mwaka huu, kila Mkenya ataenda hospitalini, atatibiwa, atapatiwa madawa na ataenda nyumbani bila ya kuitishwa pesa yoyote. Neguo, tunakubaliana? Njiru, tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Hebu wale wanasema tutatembea pamoja, jameni, watu wa Njiru, watu wa Njiru. Mimi niko na maswali mawili peke yake. Two questions. Niko na maswali mawili. Nataka niombe mnijibu. Maswali ngapi? Mbili. Ya kwanza, nyinyi watu wa Njiru, mnasema tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Mimi niko na swali ya pili. Uchumi tumekuwa tukipanga kuanzia juu kwa kampuni kubwa, wale wanajulikana, ati itatokea huko juu, baadaye pengine itafika huko chini. Tumengojea miaka 50, haijafika huko chini. Hata rais wa Marekani amesema the trickle down economic model has failed. Na Marekani saa hizi Wameanzisha bottom up economic model. Mi nauliza nyinyi watu wa hapa Njiru na watu wa Kasarani na watu wa Nairobi, mnataka tuendelee na model ile ambaye inafaidi watu wachache na watu wengi wanahangaika huku chini? Tubadilishe, tupindue, tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini. Tuanze hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up. Tumekubaliana jameni, tuihamwe, tutatembea pamoja. Mumekubali tutatembea pamoja? Niko hapa na viongozi, mimi niko hapa na viongozi. Mutatupatia kura ya UDA, mutapatia sisi kura ya rais wa UDA, kura ya gavana wa UDA, kura ya seneta wa UDA na women rep wa UDA na mbunge wa UDA na MCA wa bottom up, ama mtapanga namna gani? Si namna hiyo mtatupatia hawa? Wacha niulize viongozi wenzangu hapa wasimame wawasalimie. Niko na Mama Margaret.